Mungu umenipa. Asubuhi ya leo nataka tujifunze somo moja zuri. Ni somo la muhimu sana katika maisha yetu ya wokovu, kwamba jinsi ya kupata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Jinsi ya kupata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Maneno ya Mungu yanapatikana, niombe msomaji mzuri atusomee kile kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta ile sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 8. Lakini kwa kadri tutakavyoendelea tutaona jinsi ambavyo asubuhi ya leo Mungu anatufundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Maneno haya ni maneno ambayo tumeyazoea, lakini ukikaa ukafikiria ukatafakari, maneno haya yana kitu kizuri kwa ajili ya maisha yako. Tunapozungumzia habari ya kibali, kibali ni nini? Ni ile hali ya kukubalika au kuonekana unafaa au unastahili. Tunapozungumzia habari ya maneno haya, nisingependa kuendelea zaidi kwa habari ya hii kibali. Kibali ni nini? Kibali ni ile hali ya wewe kukubalika au kuonekana unafaa au ukaonekana unastahili katika jambo fulani, katika mahala fulani. Yaani unasimama, watu wanaona hakika huyu mahali hapa anafiti na anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya kupata kibali, tuwezi kuacha kumzungumzia Esther. Esther alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni miongoni mwa mateka waliochukuliwa kwenda Babeli. Esther kama binti mdogo, tukiangalia historia ya huyu binti mdogo, alikuwa ni binti wazazi wake waliuliwa kwenye vita. Baada ya wazazi wake kufa kwenye vita, huyu binti akachukuliwa na mjomba wake aliyekuwa anaitwa Mordekai. Mordekai akamchukua huyu binti mdogo aliyekuwa anaitwa Esther, akamlea katika nyumba yake, akamfundisha maadili na utaratibu wa kimungu, kwa sababu katika nyakati zote Mungu wa Wayahudi aliwafundisha kwamba lazima wanapozaa watoto wao wawafundishe habari ya Mungu wao ili wasije wakamwacha. Kwa hiyo huyu binti tunayemzungumzia akalelewa na Mordekai. Na asubuhi ya leo ninapokueleza jinsi ya kupata kibali, nataka nikuonyeshe huyu mwanamke, huyu msichana, kibali chake kilianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuombe twende sawa vizuri, ili tuweze kuona tunapozungumzia habari ya kibali au habari ya kukubalika. Leo hii nyakati tulizo nazo, kuna nyakati ambazo watu wanaishi, unajua anasema, unajua mimi nimekataliwa, mimi sikubaliki, mimi sionekani, hivi mimi nimekuwaje? Nataka nikwambie hakuna kukataliwa kwa mtu wa Mungu. Yesu pekee ukishampokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza anachokutengenezea ni wewe kupata kibali na kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi tulizo nazo, mtu yuko radhi, watu wanatoa hata utu wao, anatoa maisha yake, anatoa hadhi yake ili aende kutafuta kibali, ili aende akatafute kama atakubalika. Lakini nataka nikwambie, ili kibali kiweze kupatikana kuna utaratibu, na huo utaratibu ukiupata wewe kama wewe, kibali ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia, nenda waambie waombe, na mimi na wajakazi wangu wote tutafunga na kuomba. Asubuhi ya leo tunapozungumzia kwa habari ya kutengeneza mahusiano, watu wengi tunataka tujitengenezee mahusiano ya simple simple. Mbele za Bwana kuna hatua lazima uzifate, lazima ukubali kujidhiri kumwomba Mungu. Wewe unatafuta kibali, na leo kuna shida moja, watu tunahitaji tuombewe. Nije uniombee, uniwekee mkono nipate mme, uniwekee mkono nipate mtoto, Ya kupitisha maji ili maji yale yakija yasisambae kule na kule, yakija yale maji yaingie kwenye mfereji, yaingie kwenye majaruba, watu ndipo wanavuna mchele. Lakini watu wengi tunataka vitu vya mteremko. Kitangaza mbiu ya kuomba, mtu anakula mwaka hadi mwaka. Ukisema sasa, hebu jaribu kujitoa katika mambo fulani fulani ili Mungu na wewe akuone kwenye mfumo. Watu hatuna mpango, lakini tunataka Mungu atubariki. Unataka upate kibali mbele za Mungu, unataka upate kibali kazini, unataka upate kibali mahali ulipo. Hakuna kibali kitakachokuja bila matengenezo ya mahusiano mazuri. Kuna kitu gani Mungu anajivunia wewe? Ushirika gani ulionao na Mungu? Wengi tumebakisha maombi ya kula. Sema kutumika, watu hatuna mpango. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Bwana anapochungulia atafute nani amtume, haoni. Alafu ikifika wakati wa kuomba, kila mtu likoshaka, Bwana nimekuja. Hakuna, lazima kuna kitu ambacho kitamconvince huyu mzee wa siku atoke kwenye kiti chake, ainuka kuangalie, kwa sababu anajua wewe na yeye mko ndani ya mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinatengenezwa. Kuna maombi, wanawake wenzangu, kuna vitu vya ziada vinakuangalia wewe. Hiyo familia ambayo Mungu amekupa inakuangalia wewe. Baba, hiyo familia ulionayo inakuangalia wewe. Wewe ukiyumba hakuna familia. Kijana ukiyumba hakuna maisha. Maana ukifeli kwenye ujana, uzeeni ni matatizo.